At my age, na ile kasomo niko nayo, ati nimeenda continent ine, nne ama tano continent, na wewe una English hapo mpaka natoka kwa mapua, hujaenda hata na GRS nini hii ya GRS ya kwenda Mombasa, eh? SGR na ile ndege ya pale nini hapa Tule tudogo hapa karibu Wilson kuna tudege tunakuaga hapo, eh?
God have mercy.
Utu tudogo tunaendaga Kawangware, Dandora, tunaenda Kisumu, tunaenda wapi kule, naitwa Jambojet.
God have mercy upon us.
Hapa Wilson Airport. Utu tu nini tu tunasukuka sukuka hivi, kanaenda hapo kanatetemeka hivi. Mniombee ninunue helikopta tu ya kusumbua watu akili. Yaani unapitia tu mahali kumefugwa ng'ombe, hiyo ng'ombe na make sure zimeenda. Unaondoka tena, unakuja kwa soko, watu wote wana. Jana nimejikata makucha miguu, imenisumbua kweli. Miguu makucha kukata, ni kazi sana. Hata nimekata mguu moja vizuri, hii ingine unajua nimezoea kwenda kukatwa pale, unawekelea hapo hivi. Kuna wale wasichana wa saruni, ana faili hivi, ana faili hivi. Hiyo tusiongee hapa, hiyo tufikishe hapo. Salimia mtu mwambie mind your own business. Maana mapasta wengine ukimwambia hivi ati ataaguka, nianguke. Ati hiyo msichana akikutengeneza mikono ati miguu utaaguka. Wewe ulianguka zamani ng'ombe wewe, kwenda. Liars and conmen are you lies Christian. Take me where you want. Vote no for me. Haiwezekani huyu Mungu atakaa biguni na tukule meza ya Bwana hapa kila siku na tukae Kamau. Semeni no way. Benki nikiingia, wacha benki. Hata hospitali mimi nikiingia, I don't queue. Hata benki nikiingia, hata nijifanye hapo hivi, manager anatokezea huko. Nasema just come. We unaenda mbali. Unaenda. Eh? Eh? Na ndio nikaoa hii ka Gen Z, sababu saa ingine English kwa ndege inanisumbua. Ina nini hizo namwambia speak here. Speak here. Yeah. English, come here. Yes, speak here. Me no. Hello. Usiwe fara sana, tumia akili zako, stupid. Wakati nikimuoa kanisani kule kwetu, wazee waliinuka, maashas wakasema hawezi kutukumbuka na tumemtumikia. Oh, kumbe maashas wakainuka. Kuna wazee walikuwa nataka nioe maanti zao, masista zao, watoto zao. Eh? Sasa nilipomtangaza wanawake 500 waliinuka na viboshi. 500. Nilikuwa napewa gari, ni Mungu amesema. Napewa milioni 3, ni Mungu amesema. Kuna mmoja alinipatia shamba nikauza 45 million kabla harusi. Si unajua niko na kaujela. Alikuwa mzee kuliko mimi 3 years. Sasa imagine ako na 70 gapi? 77. Seven, alikuwa na 4 years mbele yangu. Kwa hivyo angekuwa na 477. Na hii baridi yote. Hata tungekuwa tumekunywa hiyo Piriton tumekufa. We hiyo ng'ombe uko nayo haukuniuliza. Uliokota ng'ombe ya mtu tu na uko naye. Uliniambia don't talk about, ambia mtu achana na mimi. We kula kile unataka, situambie hapa ati mimi hata mama yangu hawezi kuniambia kile ninakula. How? Can you speak in English today and say hi to the Kenyans? Just to memorize the Not in the speaking of cabin crew. You say hi for the people. Speak English, please. Speak English so that I can take you to Australia. Siongee saini, nitakutuma tunaenda. Eh? You don't want. Basi say hi with Kiswahili.
Praise God.
God have mercy upon us.
Praise God again. My name is Murugi Maina, and I am saved. I love the Lord, and I am blessed to be in this place today. And I do not take it for granted. God bless.
Thank you very much. Oh yeah. Hii madhabahu imeharibika. Na ni sisi wahubiri, makonime ni waongo. Watu wanahubiri kitu hawajui. Sababu umetoka university na ka English tu. Nothing. Na una hata account ya dola. Eh? Kakitu tu, takataka tu, unababaika. Hakuna Yesu kama huyo anaweza babaika hivyo. Ukiwacha kazi usijaribu kunikaribia, ulaaniwe na ufe kabla wakati wako. Sababu utaenda kuaibisha the gospel. Kutogozaga watu, tukisimama kwa mkutano unaanza kutogoza watu tu ndio wakulipie nyumba. Fanya kazi kama watu wengine. Toa sadaka kama watu wengine, hubiri mpaka kanisa yako iwe na uwezo mkubwa. Ati ukisimama tu kila saa yote ni kutoa. Eh? Tunatafuta Mnigeria aje atufundishe kutoa. Tunalete Mugana Kenya aje atutabirie Wagana, Waganda. Eh? Kwani dola ya Waganda na ya Tanzania na ya Kenya nani iko juu? Kila saa mtu akiamka, I can see in the Lord, I can see in the realm of the spirit Kenya. Pray for one big government man. Mbona hatuja kuona kule mochari, kule hospitali ukitabiri? Kana hao si watu? Si ni watu hao? Kwani unaonyeshwa tu wale watu wa government? Kwani hao wengine si watu wanakufa barabarani? Kila saa mkiamka, I can see Kenya. Si mama yako. Ati Kenya iko na mkubwa honesty. Eh. You know I was there. Hata nashidagwa Benny Hinn wa Uganda ulimwombea hakuanguka. Wacha nitafute kama mimi nitawaombea kama hawataanguka. Kwani huyu Mungu anaonaga tu goja. Wa Uganda ule msee hakuanguka. Niliangalia. Wa hapa hakuanguka. Wa Ghana, ni wa Ghana ama ni wapi kule Nigeria. Kwani huyu Mungu anakuaga pande moja tu? Na kuna mfalme mmoja alipoint yule kijana mkono ikakauka. Eh? Waongo. Can I prophesy? Can I go deeper? Sasa tangu atoke hapa huyo Benny Hinn, I'm coming to America, block. Yeye imekufa 40 4000 sijui 500 wale wanajulikana na ajali. Hao wengine wa kunyongana wenyewe. Tangu siku hiyo alitoka hapa. Mokoni man. Alikuwa amesema ati oh yes, State House inalipa crusade. Mimi nimetoka Brazil. Ndege nilikuwa nimelipa 3 million. Nikahubiri, mimi sikuomba mtu sadaka. Na nimelipa hoteli, sikuomba mtu sadaka mimi. Ni mtu mmoja alinipatia 1000. $1000. One. Nimelipa ndege na nimelipa hoteli. Sababu lengo langu halikuwa hilo. Na nilipofika huko, wale ni Katoliki. Wanajua wewe ni pope. Sasa hawawezi pea pope. I think system yao, maana niko na mtu mmoja yuko Amerika ameniambia hata yeye alienda huko alipewa 1000 na mtu. Sasa kule wanajua wewe ndio umekuja. Sasa ni kama pope aje Kenya, hawezi omba nyinyi sadaka. Na mimi sina shida. Niliwaombea wakaaguka aguka. Sasa wakasema we have never seen this for 20 years.
God have mercy upon us.
Wanaanguka. Wamama hawajui kufunika wengine. Mama ndio alikuwa anafunika hawa na Na Miss Muturi na Miss Maina wanaanguka, wao wanakimbia, wanaenda, eh?